Mkurugenzi, nipongeze na halmashauri yako. Kitendo cha kuthubutu kutumia zaidi ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa vituo viwili vya afya, wewe ni mkurugenzi wa kuigwa. Nataka wakurugenzi wengine nao waige mfano huu. Unapochukua mapato ya ndani yanakusanywa, mapato ya ndani alafu yanarudi tena kwa wananchi, unawajengea kituo, unawajengea jambo ambalo litawasaidia wale wananchi. Hilo ndio jambo nini la kuigwa. Hatuitaki mapato ya ndani yanakusanywa alafu watu wanaelekeza kulipana posho, hakuna. Tunataka mapato ya ndani yajielekeze katika kusaidia miradi ya nini ya wananchi. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya mji wa Njombe nawapongeza katika hili. Jengo hili kubwa naliona na majengo mengine nafaje yanaendelea. Shida yenu kubwa ni vifaa. Hili jambo la vifaa nalibeba.
Asante sana.
Nalibeba, tamwelekeza katibu mkuu wangu aangalie jinsi gani ya kufanya. Hapa tunachotaka wananchi wapate nini? Huduma. Na hapa naona kwamba hata pesa ya Mheshimiwa Rais naye aliongeza mchango hapa, nauona kwamba mko serious kuhakikisha kwamba hata mchango la Mheshimiwa Rais aliotoa umefanya kazi. Kwa hiyo binafsi niwapongeze sana. Hii ajenda ya vifaa nitamwelekeza katibu mkuu wangu ashughulike kuangalia jinsi gani tutafanya jengo hili wananchi hapo wapate huduma vizuri. Lakini otherwise nawapongeza sana.
Asante.
Nawapongeza kwa sababu ukisema milioni 700 na ngapi? Na 95 zote za mapato ya ndani yanaenda kujenga vituo viwili vya afya, kufanya uboreshaji mkubwa.
95.
Ninyi ni watu wa mfano. Haipendezi, utakuta halmashauri wanakusanya fedha lakini hata darasa wanashindwa kujenga, hata wodi ya wazazi wanashindwa kujenga. Ninyi hapa fedha hiyo mmeelekeza katika nani? Tena hapa zinakaa kuna fedha nyingine mmeelekeza katika miradi mingine. Sekta ya afya peke yake milioni 790 katika kituo cha afya cha nini cha Kifanywa. Wafanye kila liwezekanavyo. Kituo hichi kinahitaji vifaa kwa ajili ya watu wapate nini? Huduma. Ni kituo cha afya kizuri, kimetengenezwa kwa mapato ya nini? Ya ndani. Kwa hiyo tunapozungumza vile vituo 487 sasa hivi manake tushaenda mpaka 500 huko. Nyinyi mnatisha, piga makofi tafadhali. Na nimesikia na huko Mtwango
Magoho.
nani mkurugenzi wa nani wa nani huyu mwenzako anatamba amepiga vituo viwili, na wewe una vituo vingapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza kituo cha kwanza Ikuna, kimekamilika na kimeanza kutoa huduma za awali.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Lakini sasa hizi tunajenga majengo 10 pale kituo cha afya Mtwango na tuko hatua ya upauaji.
Eh. Eh.
Tumekianza mwaka huu wa fedha full kabisa kwa ramani ya wizara ile majengo 10. Sasa tunapaua, hatuko hatua za mwisho linta tunapaua.
Kwa hiyo wakurugenzi wangu nyewe huku mko vizuri. Kwa hiyo mnanihakikishia, namwambia Mheshimiwa Rais kule kwa Njombe wakurugenzi wa Njombe wako nini? Wako vizuri. Kama nyewe mmejenga vituo viwili, huyu jamaa kashamaliza kingine na kingine Mtwango anafanyaje? Anamaliza. Yaani nyewe mko vizuri. Naomba niwapongeze jamani. Mnyonge mnyongeni, haki yake nini? Mpeni. Mimi ndo waziri wenu, nimeona kweli mnafanya kazi nini? Vizuri. Sasa endeleeni na spidi ya kufanya kazi vizuri. DC, unakuta halmashauri wanajenga fedha kwa mipato ya nini? Ya ndani. Mnashindana. Hongereni sana. Lasi kama msimamizi wa utumishi, mkoa wako unaenda nini? Vizuri. Sasa tusibweteke jamani. Sawa? Endeleeni. Kwa kweli mimi naomba niwaambie nimefurahi sana. Majengo haya yote mapato ya nini? Ya ndani. Yanaenda kuwahudumia wananchi. Hata siku ukienda kukusanya ushuru, mwananchi anakuelewa. Sio unaenda kukusanya ushuru wa mazao lakini hawaoni impact yake nini. Unakusanya ushuru, mwananchi akiona kwamba ushuru ule umenisaidia, umejenga nini? Kitu.